Tuache ule ubinafsi, kujifikiria sisi na kuona kwamba kila kitu ni kawaida.
Kuna kitu kiko pale kisaikolojia ambacho kinamjenga huyu mtoto cha asili, asikie kwamba kuna joto la mama kabla hajaenda kuogeshwa.
Kati ya mama na mtoto.
Watu wanataka wataki kunenepa, eti wanasema kwa sababu ili utoe maziwa lazima ule.
Lazima ule, unywe supu kidogo.
Sasa mtu anasema mimi nataka kuwa portable. Sasa uportable wako mbele ya safari. Saa hizi kuna mtu anataka kula na ambavyo ametengenezewa kula lazima anyonye. Na sasa tunaangalia kwa habari ya kipengele chetu cha tatu cha kuhusu habari ya makuzi, kwamba tunaona huyu mtoto sasa amekuwa, tunaona kabisa kwamba ile hali yake toka akiwa mdogo, kile alichojifunza kwa baba na mama, tunaanza kuona huyu mtoto sasa hivi anaanza na yeye kuanza kuact kuwa baba, kuwa mama.
Ya makuzi.
Kwa sababu alianza kujifunza. Unajua sasa huyu mtoto wakati huo alipokuwa unamnyonyesha akiwa mdogo alikuwa hawezi kufanya chochote. Sasa hivi amefika hatua anaanza kutembea akiwa na mwaka mmoja, miaka miwili, naye anaanza kila ambacho kwa unafanya. Anaona ukipika, ukifanya usafi, anaona unavyomkea baba, unavyofanya nini, naye sasa anaanza kuiga sasa. Unakuta sasa wanacheza na watoto wenzake, anasema jamani, mimi ni mama. Na huyu naye anasema na mimi hapa ni baba. Baba naye unakuta mwingine anatengeneza magari, inategemea. Kama unakuta ni wale ambao kama sisi tuliozaliwa kijijini kule, wanatengeneza matope ndio gari. Unatafuta maji na vifuu vya nazi au makopo, tunaanza kufanya nini?
Tunapika.
Tunaanza kupika. Sasa kama ulivyokuwa unamuona mama akipika. Anaanza kutengeneza gari kwa sababu aliona baba anaendesha gari. Nakumbuka ule wakati tunatafuta mtu anatafuta gogo. Analifungia matairi. Naye anaanza kufanya nini? Vum, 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 vum.
Anatafuta mgomba, anakata.
Anatafuta mgomba. Anatengeneza kwa sababu gani? Kila alichokuwa anakiona sasa baba na mama wakifanya, baba na, labda huyu ni wa kiume, anamwangalia baba. Huyu wa kike na yeye anamwangalia nani?
Mama.
Anamwangalia mama. Kwa hiyo anaanza sasa na yeye kufanya maigizo ya kuwa baba na ya kuwa mama. Kwa hiyo tunaona kwamba yale makuzi sasa ni ya msingi, kwa sababu huyu sasa anaanza sasa kufanya nini? Kujiumbia. Unaona, kwa sababu anasema ni nature, ni asili. Ile asili anaanza naye kuonyesha kamama kadogo sasa hapa. Kamama kadogo na kenyewe. Kenyewe ni katoto, lakini na yeye anaanza kuonyesha kwamba na yeye anakuwa mama kesho. Kwa hiyo hii kitu hapa sio, ni kitu cha kiungu. Kwamba huyu mtoto anaanza na yeye kuact kuwa mama. Na yeye anachukua gunzi lake analifungia mgongoni. Anasema mtoto wangu anakaa naye anasema na mimi namnyonyesha mtoto. Kwa sababu gani? Aliona. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaona makuzi jinsi ambavyo ni ya msingi sana, kwamba anavyoona ndivyo anavyofanya. Sasa okay, sasa hapa kuna hatari ya kufanya vizuri au kufanya vibaya kutokana na vile ambavyo anakiona.
Labda kwenye eneo hili mama, tuanze kwa kuangalia kwamba katika makuzi ya mtoto kuna vitu kama viwili hivi nitaviongelea. Katika makuzi, kwanza tukubaliane ya kwamba sisi katika yale makuzi ya kiungu tunayoyaongelea, tukubaliane ya kwamba ni makuzi yaliyoko ndani ya familia. Na katika hii familia watoto tulionao au watoto tunaowazaa, pale ndipo panapokuwa na mafundisho. Tunawafundisha watoto majukumu, tunawafundisha watoto. Unaona kama uliosema kwamba mtu anasema mimi baba, mimi mama. Tunawafundisha watoto Tunasema reproductive roles.
Majukumu.
Yani tunawafundisha kuzaa na kuongezeka, lakini kwa namna ya kitoto ambayo iko ndani ya fahamu zao, lakini haijatokea katika uhalisia. Ni kwa nini nataka kuliongelea eneo hili? Kwa sababu hapa ndipo wazazi wengi sana wanakosea. Mtoto anapojaribu, ukimkemea, anajua nimekosea na hata jaribu tena.
Anaacha.
Anajua kabisa hii sio. Au mtoto anapokuwa anasema, unajua kuna wengine mpaka unakuta wameshikana wanasema wewe baba, mimi mama. Wanatembea, ni vitoto vya miaka 5, 6 hapo. Lakini utakuta mzazi badala ya kutulia aangalie wale watoto kwa nini wanafanya vile, utakuta ni fimbo zinashuka. Nani amewafundisha hivyo vitu?
Wanaona ni vitu vibaya.
Nani amekuonyesha hivyo vitu?
Nani amekuambia viko hivi? Sio kwamba ameonyeshwa. Wakiwa hata hapa kanisani wana watu wanafunga ndoa, halafu wameshikana.
Ndio.
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba na mimi baadaye nitakuja kuwa baba na mama, halafu nitaoa. Kwa hiyo wanajaribu kujaribisha itakavyokuwa, kuacha wale ambao wanaonyesha watoto vitu ambavyo havifai wakiwa na umri mdogo.
Kuigiza.
Hiyo nalo muwe makini muweze kutofautisha. Kuna ile hali ya kawaida ya kuanza kujifunza. Kwa Kiingereza wanaita ni industry period. Yaani kwamba mtoto anaanza kutengeneza jambo fulani la baadaye atakavyofanya, atakavyokuwa. Lakini sasa unakuja kukuta mzazi anaposhindwa kuendana na hii hali, anatumia nguvu kubwa kuzima kile kitu mtoto anachotaka kufanya. Na ukishazima hiki kitu kinakufa moja kwa moja, kwa sababu mzazi ndiye anayetengeneza tabia, mzazi ndiye anayefundisha mtoto majukumu, mzazi ndiye, yani ndani ya ile familia ndipo mambo mengi ya ubaadaye wa mtoto yanapojijenga. Sasa inapotokea kwamba tukikosea kwenye eneo hili sasa, ndipo unapokuta tunakuja kuzaa watoto, unaona mtoto hathubutu kujaribu.
Amekuwa muoga.
Mtoto anakumbuka kwamba yani hata katika ile tunasema mahusiano, inapofika hata kipindi cha mahusiano, anakumbuka zile fimbo mama yake alimchapa siku alipojaribu kusema huyu baba mimi mama. Kwa hiyo mzazi tunataka tujue, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, anasema hata iacha mpaka uzee. Sasa sisi wazazi tunaangalia ni nini tunawajengea watoto, na watoto wanapojaribu, tunasema kuimitate, anapojaribu kufanya jambo fulani analoliona liko hivyo, sisi tunatumia nguvu ya aina gani katika kurekebisha? Tunatumia nguvu kupita kiasi? Je, na ile nguvu tunayoitumia, je, tumeshamuelewa mtoto alikuwa na nia ipi? Lakini unaweza kumsogelea mtoto ukamwambia hii ndio nini? Mimi nataka napika. Nini unapika? Napika chakula. Uliona kwa nani? Mama alipika. Hii hapa ni nini? Hii hapa sahani. Hii hapa kibakuli. Yaani unaanza kuona mtoto anaanza kujiassign zile roles za kuwa mama. Yaani anajipa yale majukumu ya kuwa mama akiwa bado mdogo, lakini kwa kuigiza.
Si unajua viko ndani pia. Kwa sababu ameumbwa hivyo, iko kule ndani.
Na kiko yes.
Kwa hiyo anapoanza kuna nini, naye anaanza, yani anaanza kwa sababu tunaweza tukasema pia mimi naangaliaga, napendaga kuangalia hata ukiangalia hata mifugo. Unaona? Unakuta yani ule uumbaji una push, unasukuma kile kitu. Kina mtu ana kitu kinaanza kufanya kitu ambacho unashangaa kabisa kwamba hata akijui chochote lakini kinafanya. Kisha na yeye kusema hata mbuzi, ng'ombe unaona wanafanya kwa sababu gani? Ni nature, kiko ndani. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hata mtoto anapokianza kukifanya ni kwa sababu kiko ndani yake. Na wakati ule ndo ule muda ambao wa kufanya nini? Wa kukionesha.
Yeah.
Sasa anapotaka kukionesha, wewe unapomnyamazisha anaanza kuona kama vile ni kitu kibaya.
Wanaongezea na fimbo.
Na fimbo. Wakati kile kitu ni kitu chema tu, wala hakina ubaya. Ila anatakiwa, kwa sababu hata pale ukiangalia hata hakuna madhara yoyote huyo mtu anaweza kufanya. Hakina madhara kwa yule mtoto. Ila tu wewe unaona tu kwamba wewe unajua kwa sababu ya dhambi unaona tu dhambi. Unaona tu dhambi.
Sawa kabisa.
Lakini kiukweli wala sio dhambi. Wao wanaonesha vile ambavyo wanasikia kule ndani. Kuna muda wa kuonesha. Ndio maana wengine wakasema hivi, hata katika maisha ya unapokuwa mtoto kuna vitu ambavyo yani kuna vitu ambavyo unacheza kama mtoto. Na usipovifanya ukiwa mtoto utakuja kufanya ukiwa mkubwa. Kwa nini? Umeruka ile stage. Kwa hiyo lazima watu wapite pale ili waweze kuvifanyia mazoezi. Alafu unashangaa ushavifanyia mazoezi vinapotea. Vinakuja tena kutokea wakati unavyotakiwa. Sasa wakati ule mtu ameshakuwa ndo anafanya nini? Kwa sababu tayari yani kama ndio vinajiumba, vinajisplay, vinajionyesha kwamba vipo. Ni kama unavyoona kwa mfano, unapozaa mtoto wa kiume, unamtambuaje kwamba mtoto yuko sawa? Ili ujue tu kwamba hiyo ni nature. Ili ujue kwamba mtoto yuko sawa, kuna namna ambavyo ukimuona unajua huyu mwanangu ni mwanaume sawa sawa au sio. Katika ule ule akiwa kana miezi unatambua, unakuta wazee wanakuambia huyu mtoto Hayuko sawa.
hayuko sawa.
Wanajuaje? Wakati pale kuna dhambi ya kufanya pale?
Hapana.
Lakini kuna vitu ambavyo vinajionyesha tu kwa sababu ndo vinajidhihirisha. Hata unakuta wakati mwingine mtu anafika mahali anasikia mwili unachemka. Kuchemka kwa mwili sio dhambi. Ni maumbile, ni nyakati ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu yuko sawa. Sasa unasema wewe, inatakiwa tu kwamba hizo ziko tu, lakini zina wakati wake, lakini lazima zijidhihirishe kuonyesha kwamba huyu mtu yuko Sawa sawa, yuko productive, kwa sababu asipokuwa productive kuna vitu ambavyo vina mfano mwingine, unajua kwamba huyo binti labda kwa mfano atakuwa anaweza kuzaa. Unaona kuanzia siku zake zisipokuwepo, unajua kwamba huyu hapa kuna tatizo. Sasa hivi vitu havina uhusiano na dhambi, lakini maumbile na majira, jinsi mtu anavyokuwa, kuna hizo yani mabadiliko, niseme ni mabadiliko yanavyokuja. Kwa hiyo yale mabadiliko yanavyokuja ndivyo yanavyokuja hata kwa watoto. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba unahitaji kumkemea mtoto. Mfano mimi nakumbuka binti yangu alifika hatua akaniambia akiwa shule. Kumbuka sasa wakati huo mimi nilifika mahali bibi yangu ananiambia kwamba amepata mtu, nikamwambia umepata mchumba ukiwa shule sekondari. Nikamwambia hapa hawezi, huyu mtu hawezi kukuoa. Kwa sababu gani? Hapa wote umekuja kusoma. Kwa hiyo nikamwambia hayo yaache. Sababu Biblia imesema kwamba msiyachokoze mapenzi kabla ya nini?
Ya wakati wake.
Ya wakati wake. Tusubiri majira yake. Nikamwambia hapa, kumbuka hapa unatoka hapa huko sasa hivi uko sekondari. Utaenda bado unatakiwa kwenda form 5. Uje uwe umalize form 6, uje uende chuo. Huyu mtu mtaoana?
Kwanza hawezi kuoana
Kwanza mtakutana. Kwa sababu kila mtu anatoka hapa na njia zake. Ni parefu sana. Kwa hiyo nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Kwa hiyo baadaye mtoto akawa amefanya nini? Akawa ameelewa. Na kwa sababu aliomba ushauri sehemu sahihi. Kwa hiyo nikaweza kumsaidia na akajua. Sikumwambia kwamba wewe ni kitu gani hicho. Mwambie hapana, ni sio muda wake. Nimwambia ni kitu kizuri lakini sio muda wake. Kwa hiyo tunaweza kuona vile ambavyo kwamba katika jinsi unavyomlea na kumkuza inamfanya huyu mtoto hajiamini na kujijengea ujasiri. Kwa sababu kwa mzazi wake ndiko ambako anaweza kujua, anajua kwamba atapata mashauri sahihi.
Unajua mama, kinachosababisha unaweza ukaona hata binti anapita kwenye hali ngumu au kijana anapita kwenye hali ngumu, lakini hamshirikishi mzazi wake. Si ushaona kuna mtu akiwa anapita mahali pagumu hamwambii baba wala hamwambii mama, anaenda kuongea na watu wengine huko pembeni na wanazidi kumpotosha.
Yeah, wala mama. Kwa sababu babake mkali. Yeah.
Ni ile kwamba wakati alipokuwa akifanya mambo fulani, ukatili ulikuwa mkubwa kuliko upendo. Kwa hiyo akili yake inamwambia kwamba mama akiliona hili litakuwa ni gumu sana kwangu na atanimaliza, kwa sababu hakuna mazungumzo, hakuna maelekezo na wala hakuna kufundishana.
Atanimaliza,
Kinachojulikana ni fimbo za upande wote. Na sio vibaya kumchapa mtoto kwanza, niweke vizuri wasije wakanielewa vibaya watazamaji.
Yeah, hilo liko wazi. Biblia imesema usimnyime.
Sio vibaya kumchapa mtoto, sio vibaya kumwadibisha mtoto, lakini usimrukie mtoto kama vile unarukia pundamilia, unamcharaza.
Yeah.
Sasa unamcharaza hata kwanza hajajua atakosa.
Kwanza lazima kumchapa, mchape akijua unamchapia nini.
Muite mtoto, mweleweshe, mwambie tabia hii haipaswi kuwa hapa na haifai kwenye mazingira haya, na sasa kwa sababu hii nakuchapa.
Ongea naye.
Alafu unamwambia lala chini, kama ni kulala chini unamchapa tena. Akimaliza unamwambia niambie asante mama au ni asante baba, kwa sababu umenifundisha njia ya Mungu.
Lakini pia niulize tu pia hapo mtumishi.
Lakini ukiwa
Hivi japo sisi mama tuna hasira za haraka haraka. Unaweza tu kumchapa wakati hata ulikuwa hujamwambia kwamba amekosea. Yaani labda ndio tu amefanya, labda amefanya mara ya kwanza hicho kitu, umeona amekifanya, unamvamia tu na kumchapa hata kama unamwambia chini kabla hujamuonya, mwanangu hiki kitu sio sawa. Atakaporudi ndo anachapwa au anachapwa tu pale pale.
Mama nikwambie, tuachane na hawa vijana wakubwa ambao wameshavunja ungo na kubale. Twende kwenye hivi vitoto vidogo kabisa ambavyo tumesema vinajaribu kuimitate, vinajaribu yani wana vimichezo vyao tu.
Vya kitoto.
Kwani watoto wadogo mama, uoni wakishika maiki wakisema power, anasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hivi kweli yule ni mhubiri? Ila kile kitu amekipenda na anakitamani.
Amina kwa na amekiona.
Katika vitu vyote ambavyo watoto hawa wadogo wanaimitate au wanajaribu kufanya, wewe hujaona mzazi anayemrukia mtoto anamshambulia kwa mafimbo anamwambia ulijifunza wapi? Nani alikuambia? Hivi vitu vya wakubwa umevijua wapi? Kwanza mwenyewe hata hajui kama ni vya wakubwa au ni vya wadogo.
Ajui cha wakubwa wala cha nini. Ndio maana nasema yeah.
Yeye aliona kanisani watu wakifunga ndoa, akaja na yeye akatafuta mchumba wake wa saizi yake, wanafunga ndoa. Sasa wewe unamrukia unamchapa, hajui hata chochote.
Akuelewi. Ndio maana nikasema kwamba hapa nafikiri yani tunakosea hata kama ni kumchapa, kama amekosea bado hutakiwi umchape on the spot.
Sasa ehe.
Lazima umwambie mwanangu, kaa chini. Hiki ni nini?
Upate ile tafsiri yake.
Upate tafsiri yake, ameelewa nini? Hiki ni nini? Ulikuwa unataka kufanya nini? Sasa mwambie mwanangu, hiki sio kizuri.
Hiki hakitakiwi kufanya hivi wala hivi.
Au hiki utafanya baadaye.
Au hiki ni hiki, ni maana yake unamuelewesha. Unajua ukimuelewesha, mimi nasemaga hata mtoto ukimwambia hata kama ni habari ya moto, unakuta kila saa unakaa unachonga mtoto, "Wewe moto." Mwambie huu ni moto. Unajua ukimwambia hata kama ni mdogo, mwambie huu ni moto, unachoma. Sawa eh? Usikae unakaa unafukuza mtoto anapita ku mwelekeze. Hii hapa ni moto. Ukishika, hebu gusa. Kwa hiyo usiguse, huu ni moto. Sawa eh? Kwa hiyo atakaa mbali. Kwa sababu umemuelekeza. Lakini usipomwambia ataenda kuangukia kwenye moto. Kwa sababu sasa wewe ni kumchunga tu. Umwambie kwa nini unamchunga?
Sasa unakuja kukuta mama, hivi vitu tunavifanya watoto wakiwa wadogo sana. Lakini hiyo hiyo ndio inayotengeneza tunasema personality development. Yaani inatengeneza ule uhalisia wake wa baadaye. Kwa sababu kama kila anapojaribu kujaribu, wewe unamchapa au unamzuia au unamtisha.
na
Wewe unategemea huyu kijana sasa hivi akija kufika, yaani akiona tu msichana anasema mama alinichapa siku ile
nilikuwa naongea na fulani.
Tusiende hata kwa mbali kote huko, mama wameshavunja huko, nakubali. Achana na huko, tuko huku chini tu.
Imeshamjengea kwamba ndoa zao za kitoto.
Zile za kitoto. Sasa ukifanya hivi mama anazikumbuka zile fimbo zote. Hii ndio maana unakuja kukuta kuna vijana mama hawezi kumsemesha msichana.
Umekuwa muoga
kabisa. Au
fimbo za miaka, akiwa na miaka 3, 4, 5 anachapa.
Unajua mama, hata katika kuwalinda watoto wa kike haitakiwi tuwatishe sana. Yaani ukiongea na mvulana utapata mimba. Yaani unajua mpaka nafika mahali labda nikimsemesha tu hivi mimba inaingia.
Itanirukia.
Kwa nini mama usiwe mwalimu? Mwambie mwanangu, unajua hapa ulipofikia sasa hivi mwili wako umekuwa hivi na umekuwa hivi na utajisikia hivi.
Ndio maana
na ukishajisikia hivi usifanye hivi. Ukifanya hivi na hivi na hivi ndio inakuwa njia sahihi. Ukifanya hivi na hivi utakosea. Mpe aone pia na madhara ya kitu fulani. Lakini utakuta hata katika wale ambao wameshakomaa, akiongea na msichana atapigwa. Yani mpaka najua kabisa kumbe kuongea na msichana huku duniani au kuongea na mvulana hapa duniani ni jambo la hatari kubwa. Ina affect akili Hata akija kwenye ndoa unakuta anamuogopa mume wake kwa sababu alijengewa uoga.
sana.
Kwa hiyo wazazi, kuna namna fulani tunatakiwa tutumie fimbo, tutumie adhabu, lakini isiwe kubwa ya kuathiri saikolojia ya mtoto, hisia za mtoto.
Yaani kwa maneno mengine ni kwamba adhabu isiwe kwamba ndio suluhisho. Kwanza tuelimishe, alafu adhabu ifuate.
fundisho,
Lakini cha kwanza tuelimishe, tufundishe watoto wetu. Alafu pale anapokuwa amekwenda tofauti na ulivyomwelekeza, ndio sasa nakuchapa kwa sababu nilikwambia usifanye na ukafanya.
Sawa.
Kwa hiyo nakuchapa kwa sababu nilikuonya. Kwa hiyo kabla hujachapa, kabla hujakoroma, kabla hujatoa maneno mabaya magumu, kalisha mtoto chini, mweleweshe kwamba mwanangu, hiki na hiki kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Umenielewa? Umenielewa. Sasa akitoka hapo akifanya tofauti, kwa hiyo adhabu ifuate, lakini cha kwanza yawe mafundisho. Kama Biblia inavyotuambia kwamba lazima tuwafundishe watoto wetu. Tuwafundishe watoto wetu. Tunapowafundisha wanakuwa na kitu cha kushika. Anasema mama aliniambia, baba aliniambia. Kwa hiyo kile kitu ambacho na yeye utakapokuwa umemfundisha kitakuwa kinakuwa kinamuongoza. Kwa hiyo kitafika hatua ambayo itamsaidia, atapata kitu cha kujitetea. Hata mtu akimwambia kitu yani hatakuwa muoga, atakuwa pia mtu wa kujifunza, sababu kile ambacho pia hajajua atakuja kukuuliza. Na kile ambacho amekijua atakitumia kile kama cha kumlinda kwamba ana kwa sababu Biblia kama inavyosema kwamba mlinde, yani mfundishe katika njia inayompasa naye atasahau. Kwa hiyo yale unayomfundisha yanamsaidia yeye kujua namna gani ya kutembea. Lakini yale pia ambayo wewe usipomfundisha, kama unavyosema kwamba kama tumesema kwamba mtoto anapokuja duniani anakuja hajui chochote. Kwa hiyo anakuja akiwa wazi. Kwa hiyo ndo unamjaza, unamjaza, unamjaza. Sasa inategemea unamjaza vitu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vinavyovijaza ndani yake ndivyo vinavyokuwa, vinakuwa ndani yake. Kwa hiyo hata anapoendelea kuwa mkubwa, endelea kumjaza vile vitu ambavyo ni vya maana. Usimjengee hofu, usimjengee mashaka, usimjengee kwamba yani, kwa sababu unaposema kwamba ukiamua kwamba wanaume ni wabaya, ndio hapo anafika maana anasema kama wanaume ni wabaya, kuna watu ambao leo hawataki kuolewa. Wanajua wanaume ni wabaya. Wanawake ni wabaya sana. Wanajua na kwa hiyo wana sasa nashangaa mtoto mbona haowi?
Wewe ulipanda mwenyewe ukimwambia watoto wanawake ni wabaya. Kumbe lengo lako lilikuwa nataka kumzuia asiwe na tabia ya mazoea kwa wanaume. Unamwambia tu mwana, yani kukaa na wenzako, kucheka na wenzako sio mbaya. Ila mipaka yenu iwe hii. Unamwekea mipaka kwamba mnaweza mkaongea, mnaweza mkacheza, mnaweza mkafanya vitu chochote, lakini usiende huku. Mwisho wenu ni hapa. Kwa hiyo unamjengea ile mipaka ambayo anajua. Na ikitoka zaidi ya hapo anaanza kuuliza. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtoto huyu kujifunza bila kuwa maana unajua, kumbuka una vitu vingi vya kujifunza. Iwe ni shuleni, iwe ni wapi, anapo interact na wengine inamsaidia kujifunza. Sasa ukimwekea hivi mtoto anakaa kiwasiwani. Mama aliniambia nisimguse mwanaume.
Ila niseme ukweli mama. Kama kuna mama anayetusikiliza. Kwa kweli, yani kama ikitokea taarifa za mwanao zinatoka kwa mtu mwingine sio wewe, jiulize mara mbili.
Ndio maana yake.
Jiulize mara mbili.
kwa nini ziende kwa mwingine?
Kwa nini sio mimi anayeniamini kwamba, kwa sababu tunaposema sisi ni tunawalea watoto, ndio malezi yao yanatoka kwetu, usalama wao uko kwetu. Inafikaje mahali mtoto hasikii usalama kwa baba yake wala mama yake? Ni jambo la kujiuliza sana. Sio jambo la kuchukulia kirahisi.
Kabisa.
Jiulize ni kwa nini mtoto hasikii usalama kuongea na mimi. Jiulize kwa nini mtoto hasikii usalama kushare na mimi yale mambo anayoyapitia au yale mambo ambayo changamoto anazokutana nazo. Hilo ni jambo la kujiuliza sana. Kwa hiyo mama anayetusikiliza leo aondoe kabisa huo uadui au hicho kiambaza kinachomtenga aidha na binti yake au na kijana wake. Kwa lengo gani? Kwa lengo kwamba mtoto aweze kulelewa kwenye ile njia unayoitaka. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi kuna watoto wengi sasa hivi wanalelewa na marafiki. Wengine wameona hata marafiki haina haja, wanajilea kupitia mtandao.
Oh.
Ndio maana unakuja kuona tunapata kizazi ambacho kinalelewa nje ya ile utaratibu wa kiungu. Na mtoto akishalelewa ile nje ya utaratibu wa kiungu ambao ni familia, lazima atakutana na nini? Na changamoto. Lakini jambo lingine ambalo ningetamani wale wanaotusikiliza katika kipindi hiki waweze kuona ni kwamba elewa kwamba mtoto anapita kwenye mazingira tofauti tofauti. Kuna yale mazingira ya kawaida kwanza, ni mazingira ya nyumbani. Apate usalama anapokuwa kwenye mazingira ya nyumbani. Alafu anapokuwa ameenda shuleni pia apate usalama kwenye mazingira ya shuleni. Mazingira ya shuleni huwezi kujua usalama wa mtoto kama wewe sio mtu unayewasiliana na wale wanaokaa na mtoto.
Yeah.
Kuna mtu mwingine akishachukua mtoto akishampeleka shuleni amemaliza. Hataki kujua mtoto shuleni anaendeleaje, hataki kujua tabia ya mtoto shuleni, hataki kujua yule mtoto ameonyesha tabia gani tofauti na wenzake. Na pia pale shuleni mama upate muda wa kujua mtoto anapitia changamoto gani akiwa shuleni. Lakini cha tatu, mzazi aweze kubalansisha ule muda wake binafsi na maisha yake ya kazi. Maana ukishindwa kubalansisha yale maisha ya kazi na maisha yako ya malezi, mtoto ataharibikia tu hapo katikati. Ndio hapo unakuta sasa mtoto analelewa na house girl, au mtoto ameshafika mahali ameharibiwa na house girl na house boy. Na house girl na house boy sio wote sasa hivi ni waaminifu. Kuna wengine wanawafundisha watoto wetu wa kiume vitu vya ajabu ambavyo hata hawajawahi kuviwaza. Na sasa kwa sababu mama hauko karibu, anamwambia ukifanya hivi au ukisema kesho utajua. Kwa hiyo mtoto anabakia anagugumia. Watoto wengi sana hawana mahali pa kusema, wana matisho mengi kwenye yale mazingira wanaishi, especially katika hizi familia zetu za tunasema extended, yani mjomba, shangazi wako mle mle ndani.
Ba mdogo, ba mkubwa, yeah.
Mtoto anaweza kapita Mungu kwenye changamoto kubwa.
Aseme.
Mungu asipokupa neema ya mtoto kukuamini, hutajua mtoto anapita na nini. Ndio maana wazazi tunatakiwa tukae karibu sana na watoto nyumbani, shuleni. Na mimi kama mzazi, mazingira yangu mimi ya kazi yasininyime nafasi ya kupata muda na mtoto wangu. Angalia kila badiliko la mtoto, fuatilia, chunguza, uliza. Kwa sababu yani tunasema abuse nyingi, yani Matatizo mengi ya watoto yawe ni ya masuala ya mapenzi, masuala ya hisia, hayako mbali na familia.
Ni mle ndani.
Ila sasa kinachotokea ni kwamba havisemwi kutokana na zile tamaduni zetu. Yaani yule alimuona shemeji yake amemfanyia huyo binti hivyo, alafu ameenda kutangaza huko kwenye mtandao. Haya, tutaona basi, watahangaika watakavyoweza kufanya, yataisha. Hawalioni jeraha la mtoto, wanaanza kukuchukia wewe ulienda kufanya nini kule.
Mtoto taarifa.
Wewe unakuta vitendo vingi viko ndani ya hizi familia zetu, lakini haviripotiwi. Hata kama mtindo wa maisha hauruhusu hayo, basi mama kaa karibu na mtoto, ili mtoto akitendewa vibaya akakimbilie, apate bega la kulilia, apate mahali pa kueleza shida yake.
Lakini pia hata anapokueleza mama, unajua sasa ndio hapo tunarudi pale pale kwamba unakuta hata akija kukueleza, ulitoka wapi na baba yako? Ulitoka wapi na mjomba wako? Wewe ndo umeanza wewe. Wewe ndo, badala ya kupata usaidizi inakuwa tena imekuwa shida.
Unaongezea
Mtoto kwa hiyo sasa mtoto anapoona vile hawezi tena kukuambia, kwa sababu anaona wewe unamtetea mjomba wako, unamtetea shanga, unamtetea shemeji yako. Hauoni kile kitu, kwa sababu unajua tuna ile kwamba tumeweka hiyo imani kwamba tunajua baba mdogo hawezi kufanya kosa, hawezi kumharibu mtoto wangu. Naamini kwamba mimi mdogo wangu wa kiume ambaye ni mjomba wake hawezi kumharibu mtoto wangu. Tusijue kwamba dunia imebadilika dunia imeharibika.
kabisa,
Sasa kitu ambacho ni cha msingi ni kwamba, na kitu mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba wamama tuache ukali.
Tupunguze.
Tupunguze. Hivi tuache au tupunguze?
Tupunguze. Tukiacha kabisa watoto wataharibika.
Wataharibika. Tupunguze. Yani ni kwamba okay, tuweze tukawa kali kabisa, lakini tujue kuna mahali pa ukali na mahali ambapo sio pa ukali. Sio kila kitu unahitaji uchukulie ukali. Ukali unaharibu. Kwa sababu nakumbuka binti yangu aliniambia. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nahubiri kanisani. Nikawaambia naomba mniambie hivi mimi na tabia gani ambayo hamuipendi. Niliongea kwa washirika wote. Lakini nilipofika nyumbani wanifanyia mkabala. Naomba mniambie nina tatizo gani. Ndio binti yangu ananiambia mama wewe ni mkali. Unawaka tu saa zote. Yaani wewe kila saa hata kama nimekosea niambie taratibu. Unaponikoromea unanichanganya. Nikaambia asante mwanangu. Ikabidi nikakaa chini. Nikamwambia Bwana Yesu nisaidie. Na toka pale nikajifunza sasa hata kama nimekuja nimekuta vitu havijakaa sawa. Kwa sababu pia kitu ambacho nijifunza kingine ni kwamba kwa sababu hiyo ya kuwa mkali, unashangaa hata ukifika nyumbani watu wanatokomea. Walikuwa wanaangalia TV.
Wanaenda kujificha.
Ukifika inazima shwa. Ulipokuwa unafika unaona kuna mwanga wa TV. Ukifika ndani imeshanyamazishwa. Kwa nini? Wewe kila saa ukija yani ni kelele. Na mimi ndo unakuta sasa, unakuta labda unakuja unakuta kuna sufuria iko sijui wapi mlangoni kule. Ukija mbona sufuria ziko huku? Mbona hujasalimia watu? Sasa kwa hiyo wakisha kuona sasa wanachofanya wanakukimbia. Kwa hiyo nilikuwa nikifika nyumbani unashangaa unakuta watu wameshazima taa, kumenyamaza kama hawapo. Kila mtu anaenda kulala hata kama alikuwa hajakula na wanapotea, wanakukwepa. Kwa sababu ya makelele yako.
Na usisahau sasa mama, lile lile jeraha unalomjeruhi nalo mtoto. Unajua tumesema katika familia tunatengeneza mume mzuri Na mke mzuri.
na mke mzuri.
Sasa hebu fikiria, kwa sababu ile wanayofanya kwenda kujificha au wakazima wakakimbia, ina maana tumewafundisha ujanja.
Yani ujanja ule au
tunafundisha si ujanja sasa, kwa sababu kama angekuwa yuko wazi angesubiri uje alafu muulize kwa nini mnaangalia TV saa hizi na wakati ni saa ya kulala, waambie sio msirudie tena, basi wasikie. Lakini either wanaona ni ujanja au wamepata uoga. Hebu angalia ni binti wa namna gani unayemtengeneza. Ni binti ambaye hata atakapokosea kesho hawezi kumweleza mume wake ukweli. Atatunga uongo aina yoyote ili kujificha.
kujificha,
Na hayo maisha hayo hayampendezi Mungu.
Ndio maana mimi nikasema nilipoona hilo jambo sasa na waliponipa taarifa nilirudi chini. Nikawauliza nifanyeje. Wakaniambia hata kama tumekosea tuelekeze. Usiongee tu kwa ukali. Kwa hiyo nikajifunza, nikamwambia basi nashukuru. Kwa hiyo kuanzia pale nilianza, hata kama nitakuta kuna kitu kimeharibika, nikiona kimenifika hapa, naenda kwanza mimi mwenyewe natafuta amani yangu ya moyo. Kwa sababu unajua kinachosababisha unabweka kama mbwa ni kwa sababu ya vile vitu vinakuwa vimefanywa vibaya. Kwa hiyo nikajifunza, nikifika naenda kwanza chumbani nashukuru. Naambia Mungu nitie nguvu ili niweze kutoa elimu na nisitoe pumba. Kwa hiyo nikafika sasa nikuta kuna vitu havijakaa sawa nafanya.
Na ile yani navifanya kwa vitendo. Labda kuna vyombo vilikuwa vimewekwa havijakaa sawa, navifanya na huku anaona. Kwa hiyo nikaanza yani ile hali ya kutulia. Navifanya naona. Unajua mwisho wa siku
wanafanya wenyewe.
Nikija sasa wanakuja kunipokea.
Aha.
Wanakuja kunipokea nje sasa, hawanikimbii tena.
Wanaona amani.
Na wao sasa wanaanza kuangalia, mama huyu amekuja. Wanaanza kuangalia kuna kitu ambacho hakijakaa sawa.
Sawa sawa.
Wanakirekebisha. Ili tusifanye nini? Tusigombane. Kwa hiyo hali ikabadilika. Kwa sababu walivyoniambia na mimi nijirekebisha. Kwa hiyo na wao sasa nikasema hata kama kitu hakijakaa sawa, na nikakuta ile shida ikapotea, ikaondoka. Kwamba nikifika nafanya mwenyewe. Wanaona. Sio ile tena ya kunganga, mbona nafanya hivi? Nafanya. Baada ya kufanya nikakuta na wenyewe sasa wanafanya nini? Nikija sasa wanakuja kunipokea, lakini unaona wanaanza sasa kuangalia kwamba mama hapa huwa hapendi kitu fulani. Mama hapendi kitu fulani. Kwa hiyo wanakirekebisha, alafu mwisho wa siku unakuta sasa wanakuja kunipokea. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wanaanza kukaa na kwambia na labda na shuleni hakufanya vizuri, labda anakutana na kitu gani mchana, kwa sababu ushatengeneza ule urafiki. Kwa hiyo naye anakueleza mambo yake aliyokutana nayo. Na wewe mama za kazini umeshindaje huko, imekuwaje, na anaanza kueleza mambo yake. Labda kulikuwa kuna hiki, kuna changamoto hii, kuna changamoto hii. Kwa hiyo mwisho wa siku tukajenga urafiki. Kwa hiyo mpaka kesho ikawa imejenga urafiki na watoto. Hawanikimbii, watakuuliza unakuja saa ngapi, watakusubiri muongee. Akijua unakuja saa ngapi, au anakwambia mama naomba muda fulani au siku fulani naomba nikae niongee na wewe. Kwa sababu ameshaona kwamba unafanya nini, unamsaidia, haumkoromei tena. Hata kama ni kitu ambacho amefanya labda cha kijinga, unamwambia okay. Au labda kuna kitu ambacho labda kama hivi masomo hajafanya vizuri, unamwambia umefanya leo hujafanya vizuri, lakini kesho utafanya vizuri, unamtia moyo. Kwa hiyo anapata ujasiri wa kesho kufanya tena vizuri. Lakini ndipo unapojenga ujasiri. Sasa unakuta mtoto amekosea, wewe unaenda shuleni kucheza, mpaka shuleni unaenda kucheza.
Alafu mama ujue wa mama saa nyingine wanatumia maneno magumu.
Wewe analaani mtoto wake mwenyewe.
unajua Unaongea neno gumu kiasi kwamba inafika mahali hata mtoto hawezi kulibeba. Yaani ni gumu sana. Alafu pia kwa sababu vinywa vinaumba. Mimi naona wamama tuache kabisa ile hali ya kumtamkia mtoto neno gumu. Yaani mtamkia neno gumu, yaani mtoto labda amechelewa. Tutoe mfano kabisa. Labda mtoto amechelewa. Ndio umeanza kujifunza umalaya.
Unaona?
Sasa wakati mtoto wala hajui hayo mambo, wala hajayawaza, alikuwa anatamani umuulize umetoka wapi, Halafu ukijua huko alikoenda sio au amefanya si sawa, umwelekeze.
Hata hajui unachoongea, umechelewa wapi.
Lakini tayari anashangaa umeshampachika umalaya ambao haujui. Sasa ile hali ni kwamba unatumia mno maneno magumu ambayo hayafanani naye, yanaharibu akili, yanaharibu hisia.
Yanaharibu.
Lakini pia kama mtoto utakuwa tunamtamkia maneno magumu namna hii, vichwa havifanani. Mwingine anasema hebu ngoja nifanye kabisa, kwa sababu mimi kila siku nasingiziwa tu,
Akatafuta ndio naambiwa malaya. Yani ngoja, hivi umalaya ni nini?
ngoja hata nijaribishe kabisa.
Umalaya ni nini? Anaanza kutafuta. Umalaya ni nini? Kumbe malaya ni kuzurura huko mtaani. Aha, sasa kama nimeambiwa na sijafanya, ngoja nifanye kabisa.
Ngoja nifanye kabisa, nikigombezwa iwe halali.
Yaani ni kwamba si nimeshaambiwa. Hata nisipofanya nimeshaambiwa mimi ni malaya. Sasa nifanye, nitimize lile nililoambiwa.
Kwa hiyo wamama tunapaswa kutumia maneno ambayo hayajeruhi nafsi za watoto.
Tunaona kabisa kwamba jinsi unavyoweka msingi wa kumlea huyu mtoto kuanzia akiwa tumboni, anafika mahali amekuwa, unapokuwa unamnyonyesha, amefika mahali anaanza kujifunza kuigiza yale maisha ya kuwa baba, ya kuwa mama. Hapa ndipo tunapomtengeneza huyu mtoto kuwa mke mwema, kuwa mume bora wa mtu fulani kesho. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba misingi haianzii tu ukubwani, inaanza kuanzia mtoto akiwa mimba. Amezaliwa, unavyomhudumia, unavyomnyonyesha, anavyojifunza vile vitu anavyoanza kujifunza, akiwa mtoto anaanza kujionesha kwamba yeye ni mama, yeye ni baba. Unatakiwa umwache yaani wewe kazi yako ni kumuelekeza, ni kumfundisha tu kwamba afanye kwa namna gani ili aweze kufanya vizuri, lakini sio kumkemea, sio kumshambulia na maneno. Kwa hiyo kwa namna hii unamfanya anajiamini, unamjengea ile hali ya kujiamini, ile hali ya ujasiri, kwa sababu anachoambiwa na mama au na baba ndicho kinachokuwa ni silaha kwake, kinakuwa ni akiba kwake. Ndio maana akasema kwamba unavyomlea hata sawa mpaka uzee. Kwa sababu gani? Kama umemjengea vizuri, inakuwa kwake ni akiba, inakuwa kwake ndio kitu ambacho anakuwa nacho, ndio msingi uliomwekea ambao na yeye atatamani kufanya vizuri, kama anavyokuona wewe mama ukifanya kwa baba, kama anavyokuona baba ukifanya kwa mama, na yeye atatamani kwenda kufanya kwa mume wake, kwa mke wake, atakaye Mungu atakayempatia. Mimi nakumbuka siku moja hata mwanangu Joshua, kuna kipindi nakumbuka Alikuwa na akiwa form 2, nilivua jaketi langu nikaweka kwenye kiti. Akachukua ile jaketi akasema, nachukua upako wa mke wangu nitakayemuoa. Akamwambia unavaje nguo za kike? Akamwambia nachukua kwa makusudi kabisa, nachukua upako wa mke wangu nitakayemuoa. Kwa hiyo na yeye anaanza kujiandaa kwamba mke wake au wa namna gani. Kwa hiyo jinsi tunavyowaelekeza watoto wetu ndivyo ambavyo tunawafikisha mahali ambapo watakuwa bora kesho. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna kitu kitakachotokea kwa mtoto wako ambacho hujakiumba. Kinakuwa kiwe kibaya au kiwe kizuri, wewe ndo unakiumba. Kwa sasa angalia unaomba kitu cha namna gani. Wewe mama unaniangalia, baba unaniangalia, ili uweze kumtengeneza mtoto wako awe mzuri kesho. Panda maneno ambayo ni mazuri. Kwa sababu maneno yetu yanaumba. Umba maneno mazuri ambayo unayatamani. Umba tabia njema ambayo unaitamani. Nena yale mazuri ambayo unayatamani. Na yale mabaya kaa chini, muelekeze, muonye ili ajue kwamba ni mabaya. Kwa njia hiyo tutafanya watoto wetu wawe marafiki zetu, na tuwafanye watoto wetu wawe marafiki zetu. Tusiruhusu watoto wetu wakalelewe na watu wengine majirani. Tusiwe wakali kiasi kwamba ambapo watoto wetu hawafiki mahali, hawawezi kushirikia changamoto anayokutana nayo kwa sababu ya ukali uliokuwa nao. Anabidi akatafute majirani au marafiki wengine ambao mwisho wa siku wanawapotosha. Wewe ukikaa ukiwa rafiki wa mtoto wako, atakueleza shida yako na msikilize. Hata kama unaona limekuwa jambo gumu, linakuwa zito kulimeza, tulia. Mwambie mwanangu nitaongea na wewe baadaye. Liweka kwenye maombi. Muombee mtoto wako. Lakini pia cha pili ni kwamba niwafundishe kitu kingine kwamba unapoomba waombee watoto. Tuwaombee watoto wetu. Kuanzia wakiwa wadogo, tuwafundishe namna ya tuwapeleke kanisani. Yaani tuwafundishe jinsi ya kumpenda Mungu kuanzia kanisani. Tusiwache watoto nyumbani tunapoenda kanisani. Tuwapeleke kanisani, kuna Sunday school, tuwapate mafundisho. Unapoomba waombee kwa kuwataja majina yao. Wanapata ulinzi. Kwa hiyo waombee, wawe uko pamoja nao au wako mbali na wewe, unapoomba maombi yako ni ya msingi sana. Kwa hiyo tuwaombee na kuwafunika kwenye kuwekea ulinzi wa damu ya Yesu popote wanapokuwepo. Lakini pia tuwafundishe kuomba hata wao wenyewe. Ili hata wanapokuwa labda kwenye wako, wengine wako boarding, wengine wako vioni, wajue namna ya kuomba wakiwa wenyewe. Tunaujenga huo msingi kwa sababu hawawezi kupata kuokota popote, wanaopata kwa baba na mama. Kwa hiyo tuwajengee huo msingi ambao utakuwa ni imara kwao. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tutakuwa tumetengeneza mke mzuri, mume mzuri wa mtu fulani kesho. Na utakuwa umebarikiwa utakapoona mtoto wako na yeye ana maisha bora kwenye ndoa yake.
Labda pia niongeze neno moja kwamba mama, ndani ya familia kama tulivyosema kwamba ndipo tunapotengeneza wale watoto wetu. Yaani ieleweke tu kwamba ndani ya familia kunapokuwa na migongano na misuguano, yaani mama elewa kwamba ni wewe unaacha urithi usio mzuri kwa watoto wako wa kike na wa kiume. Unawafundisha mabinti zako kwamba kwa mume kuko hivi, unamfundisha kijana wako ya kwamba ndoa iko hivi. Hebu kama familia tuache misuguano, tuache mabishano, tutengeneze jambo fulani ambalo mtoto akiliona anatamani na mimi ndoa yangu iwe kama ya babangu na mamangu. Anatamani na mimi niwe mke bora kesho, niwe baba mzuri kesho, kwa yale anayoyaona kwetu. Na yanawezekana kama tukidhamiria na kupunguza hii migongano na magomvi na mabishano yasiyokuwa na sababu. Ikiwepo sababu ya kumjibu mwenzako vizuri, mjibu vizuri. Mtoto ndio pale anajifunza. Lakini zaidi tuweke pia zile ibada za pamoja za kifamilia, ili watoto wajue kwamba nyumba tunazoenda kuzijenga zinasimama katika misingi ya Mungu. Hii itasaidia sana kutengeneza familia za baadaye ambazo ni nzuri na zinazomcha Mungu.
Ni kweli, kwa sababu asili yetu ni Mungu.
Amen.
Na lazima tuwe na hiyo sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Kwa kuumba familia zetu vile ambavyo Mungu anataka.
Amen.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetengeneza familia na Mungu atatufurahia.
Amen.